Ulipo wewe, kama ni mtaani kwako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya nchi yako, mahali ulipo unapojikuta, ndani ya kanisa lako, mahali unapojikuta upo wewe ni chumvi. Nini maana ya chumvi? Unatakiwa kuongeza ladha nzuri pale ulipo. Kwenye ndoa yako uwe ladha nzuri, kwenye familia uwe ladha, kwenye ukoo wenu uwe ladha. Ukionekana namna hii wanafurahia, uwepo wako unafurahiwa, mahali ulipo unatoa mawazo mazuri, unakuwa mpatanishi, unakuwa unasaidia watu. Hiyo ndio uchumi huo. Mahali ambapo wanakwenda kufa, wewe unapainua. Familia ambayo imelogeka, wewe unaiokoa. Familia iliyopigika, wewe unainua. Iliyozama unaifufua. Unakuwa namna hiyo, unahifadhi. Watu wasimama mahali hapa tukiletea neno la Mungu kwa ajili ya kurejeza familia zetu, kuinua hatima ambazo zimezikwa, kuwafufua watu ambao wamegandamizwa, hawajui wakimbilie wapi, hawana msaada tena. Mtu amekaa kajaribu hiki kimeshindikana, kafanya biashara hii imeshindikana, kwenda kuajiriwa haiwezekani, kufanya hivi anaanguka, kufanya hivi anaanguka, anakuja kanisani tunamuinua. Ndio maana kuwa chumvi. Wewe ni chumvi ya Tanzania. Tanzania hii haitaharibika mikononi mwetu. Nasema hii nchi haitaharibika mikononi mwetu. Sikiliza, wanasiasa wanategemea sisi. Wanasiasa wanategemea kanisa. Si kila siku wanasema waombewe. Unapoanza kufanya kitu bila kanisa kusimama, hakuna kitu. Wanatutegemea sisi. Sisi tusipoitegemeza nchi, nchi inaporomoka, inakwisha, na kanisa inawajibishwa. Nchi isipotegemeza kanisa, sisi ni chumvi ya Tanzania. Sisi ni chumvi ya nchi, kuongeza ladha kwenye nchi. Sisi tunapaswa kuongeza ladha kwenye nchi. Kama mchungaji nikifundisha watu vizuri, wakamwamini Mungu, wakamwelewa Mungu, wakaanza kutembea katika njia za Mungu, watu wakaanza kutambaa katika viwango vya Mungu. Maana yake nini? Maana ni kwamba tutapata wenye viti wa vijiji kutoka kwenye watu hao, tutapata mabalozi kutoka kwenye watu hao, tutapata madiwani kutoka kwenye watu hao, tutapata wabunge kutoka kwenye watu hao, mawaziri kutoka kwenye watu hao, rais kwenye watu hao, wakurugenzi, mameneja, wakuu wa idara, walimu, madaktari, ni kila mtu kwenye watu hao. Matokeo yake taifa linakuwa na watu wanaogopa Mungu, wanamheshimu Mungu, watu ambao wanaenenda kimbingu. Tunaanza kuonja mbingu tukiwa duniani. Leo iko namna gani? Watu wengi wa majina ya George, wa majina ya Mariam, Elizabeth, wana majina ya Kikristo lakini mafisadi wakubwa. Baada ya kuikuza Tanzania, wanajaribu Tanzania. Baada ya kutengeneza nchi kuleta ladha nzuri, inaharibika Tanzania. Na utajiri watu wote inaharibika. Kwa nini? Wanaoiharibu ni wale wale wanaokaa tena wamepita wana wa Mungu. Wewe chumvi yako inarudi leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema chumvi yako inarudi katika jina la Yesu Kristo. Chumvi yako inarudi katika jina la Yesu. Nasema wewe ni chumvi ya dunia, lakini kama chumvi imeharibika, itakuwa nini ili iweze kurudisha ile ladha yake? Itakuwa Mungu peke yake. Amen. Mwambie itakuwa Petro. Mwambie itakuwa Petro. Leo utapokea Petro katika jina la Yesu Kristo. Petro ni neno la Kigiriki, la Kiyunani lenye maana ya mwamba. Yesu alimwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya Petra hii nitalijenga kanisa langu. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maneno ya Petro aliyoyatumia ni Petros kwenye Kigiriki, Kiyunani. Maneno ya mwamba aliyotumia ni Petra. Kwa Petra ni mwamba. Leo hii naachilia ufunuo ambao ni mwamba mwingine, ambao huu ni ufunuo wa chumvi. Haleluya! Na leo nitatumia chumvi kurudisha chumvi yako katika jina la Yesu. Nasema nitatumia chumvi kurudisha chumvi yako katika jina la Yesu. Shetani ni mburukenge, tutampa kinachomstahili. Sikiza, aweza akafa najua, lakini tutamweka kibi. Unajua kibi? Unajua hii kabali, unamkaba kwenye shingo, ukimkaba vizuri lazima vitu fulani vitoke maeneo fulani. Naeleza vizuri eh? Ukimkaba mtu vizuri sawa sawa kwenye shingo, lazima vitu fulani vitoke maeneo fulani. Mimi siyataja hayo maeneo, lakini nimesema lazima vitokeze maeneo. Ulishakumkaba wewe kabali ya kutosha. Sasa tutamwekea hiyo shetani leo. Nasema tutamwekea shetani hiyo leo. Mwekea pilipili alafu unamwekea na Coca-Cola. Ushakula pilipili na Coca-Cola? Tutamwekea shetani leo. Kwa tukimwekea huku pilipili na Coca-Cola, alafu tunamwekea kini. Unajua kitu kingine kitatokeza mahali pengine. Amen. Atajua kwamba sisi ni wamura kweli kweli. Atajua.
Hata ule uchumvi chumvi uliopotea leo ndio leo, lazima urudi kwa power ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili. Hii sitakuwa na muda mrefu na kwenda chap chapu. Wafalme wa Pili sura ya pili. Mahali popote ulipo. Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili na mstari wa 19, mstari wa 19. Sasa pasta naye amekuja na gia za wale watu wa chumvi. Tunaonaga wanauza chumvi. Ukikutana naye mwambie pasta hauzi chumvi. Amen. Halo? Mwambie pasta afanye nini? Mwambie ana hela za kutosha. Ana hela za kutosha. Hahitaji kuuza chumvi. Hahitaji kuuza chumvi. Na kuachia wewe uuze chumvi, mimi sio mfanya biashara. Na wala sitaleta biashara kanisani. Amen. Na hapa sitafanya biashara madhabahuni. Sasa sitakuuzia kitambaa, sikuuzii. Kitambaa nitakupa. Nikiona unateseka naweza kukupa manto. Amen. Nakupa manto bure. Kule nje nitakuuzia chai kama unataka chai. Amen. Nyumbani sasa nalima mchicha. Kuna mahali nilikuwa naweka ukoka kama hivyo nitaanza ukoka ukanisumbua na umwagilia maji unakataa. Sasa Roho Mtakatifu anazungumza na mimi nini? Hii nitazungumza wiki inayokuja. Roho Mtakatifu anasema mimi na mimi nini hapa? Nina tukang'oa. Machozi upo. Nani? Tumaini upo. Tukingoa, nikamwambia ngoa kila kitu, ngoa kila kitu, ngoa. Chukua tena, weka mbolea na magugu yanatokeza mbali. Kasema Roho Mtakatifu ananiambia haya manyasi napanda ni mabaya. Nipande mchicha. Amen. Nikamwambia rudi ngoa tena nyasi zote yani. Akang'oa zote lakini hukung'oa mchicha. Sasa uling'oa nyasi zingine zote kutoa nini? Mchicha. Wewe ni mchicha, hutang'olewa katika jina la Yesu. Nyasi zingine zote zitang'olewa kwako katika jina la Yesu. Kwa ule mchicha sasa hizi napanda pale vizuri. Tena uko karibu na dirisha la chumba changu na uangalia kila siku asubuhi na jioni. Na unapewa maji vizuri sana. Nitauleta hapa unakuuzia fungu 500 na utanunua kwa lazima Yesu. Wewe ngoja uje uone. Sasa mimi kufanya biashara. Sasa nitakuja kufanya biashara mimi hapo napata hela. Amen. Hela Mwanza iko nyingi. Akaja mtu mmoja nyumbani kwangu juzi. Sasa pasta hapo umeweka vizuri sana, unaona mboga mboga nini? Nikasema muone, nikasema tu nitakuuzia, mimi lazima ununue. Lazima ununue. Alafu natengenezea, alafu unaanza kunionea wivu. Hakuna sadaka. Sadaka wapi? Sadaka hazitoshi hizi. Unaelewa vizuri yani? Sasa sadaka hii unatoa wapi utanunua gari wewe? Hata pikipiki, hata baiskeli, lazima tusali kweli. Tufunge na kufungulia. Tufanye maombi ya kukubaliana na kutokukubaliana. Ili kuweza kununua baiskeli, hata toroli, kununua toroli peke yake itakuwa shida. Haleluya. Kwa lazima tuwe na upako wa kutosha kuweza kutengeneza mshiko, amen. Kama pasta wako ina upako wa kutengeneza mshiko na wewe unaupokea katika jina la Yesu. Hautakuwa maskini katika jina la Yesu. Utatoka duniani ukiwa umepata sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Twende pamoja. Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa huyu mtu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na inawasema. Watu wa mjini, wewe sio wa kijijini, wewe wa mjini. Anasema tena, angalia, mahali hapa pa mji ni pazuri. Mtu akikuangalia anakuona mzuri kweli, lakini mzuri ni kwamba tu umejifanya fanya tu kuwa mzuri. Ni kwamba tu umejipamba pamba, lakini uko ndani unaugulia Yesu. Umefika huko mavitu ndani ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Unasema na Mungu nisaidie. Watu wanachokiona huko nje sio kilicho ndani Mungu. Lakini Mungu unaelewa Mungu. Yaani hapa tu sijataka kukuaibisha, nimeenda kanisani nimeupara, lakini Mungu unajua nyumbani Mungu. Mungu unajua kabisa nyumbani, jana nimepiga kafu, jana nimekunywa maji tu. Wewe unakuwa unajua kilichoko ndani. Wakamwambia Bwana, angalia, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo. Na unaniambia pasta, leo unavyoniona ninapendeza. Nakwambia ndio binti yangu, ndio kijana wangu unapendeza. Lakini pasta ujue, yani hapa tu, yani nimejitahidi tu kutodhalilisha kanisa. Nimejitahidi tu ili nionekane mrembo kanisani. Lakini pasta unajua huko ndani kuna kasheshe. Amen. Wakamwambia angalia, mahali pa mji ni pazuri kama uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Lakini pasta sifai, yani sizai kitu cha maana. Sina mawazo, kila nikifanya biashara inakufa. Pasta unanicheki nilivyo, ndio mimi ni chumvi ya dunia, lakini hamna kitu mshikaji wangu. Pasta unaniona hapa natabasamu, lakini kuna vitu vinaugulia huko nyuma. Amen. Waambia mahali pa mji pazuri kama unavyoona mwenyewe, lakini tunakwambia ukweli, yani Yanazaliwa mapooza. Kila mahali naweka nguvu, mambo yatokezi. Kinazaliwa ni mapooza tu, kimekuwa legelege. Kila nikiweka mshiko namna hii unaporomoka. Kinachozaliwa ni legelege, ni mapooza tu, ni mapooza tu. Mtumishi wa Mungu, nini nifanye? Hapa ndo kesi hiyo ambayo tunaiangalia leo. Haleluya! Na wewe ni chumvi, amen. Unapaswa kuleta leo, unapaswa kuhifadhi, lakini ladha imekwisha, ladha huwezi kuhifadhi, na wewe unalia kama wanavyolia. Leo ndio leo, nasema leo ndio leo, nasema leo ndio leo, nasema leo ndio leo. Shetani tutamfinyanga mpaka jikoni. Ananisikia ninavyoongea? Kama yeye ni mwanaume, mbona anifuate? Kama shetani ni mwanaume, kwa nini aje na baba mkwe wake na mama mkwe wake? Aje hapa, nitamtwanga mpaka atajikojolea. Shetani au ananiangalia hapo saizi shetani. Tutamfuata huko aliko, hata kama ni kijijini kwenu. Amen. Nasema hata kama ni kijijini kwenu tutamfuata. Tutamfuata huko aliko. Sasa utaendaje? Biblia inasema kwamba kila aliyezaliwa mara ya pili ni kama upepo, anavuma kokote atakako, wala hazuii na kitu na kuweka kwa upepo wa kisulisuli. Inafika kwenye nyumba yenu, kwenye kijiji chenu, kwenye yadi yenu, kwenye ile yadi iliyozungushia, kwenye kikome, naingia pale, lile mzimu lenu nalikamata na linyonga katika jina la Yesu. Watajua watu wa tofauti wamezaliwa duniani, watajua watu mjua Bwana Mungu wao wamezaliwa duniani. Watakusanyana, lakini sio kwa shauri la Mungu. Na wale wote watakaokusanyana kinyume na wewe wataangalia kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akasema lakini yanazaa mapooza. Kila anachofanya ni mapooza, pastor. Niangalie mimi mrembo, lakini kila mwanaume anayekuja mbele yangu anaona kama ananuka, wala hata wanisalimii. Nimejitahidi kupiga perfume na perfume ili ninukie vizuri, lakini watu wanaona nanuka vibaya. Hilo pepo la kufanya unuke vibaya leo hii nalifuta katika jina la Yesu. Nasema leo nalifuta katika jina la Yesu. Kuna watu wao wanakuwa harufu mbaya. Kuna watu wao wanakuwa kunuka vibaya. Kuna watu wao wanapewa kutetemeka, anatengenezwa na watu fulani wanaotumikia shetani. Leo hii watajua, na tunapofanya huduma hii, wao kule wanapata kaseti, wameleta pepo, walijua Arusha kwanza, warudi kwao. Hawaruhusiwi kufa kwanza, wateseke kwanza. Wanaenda wapi? Wakae wateseke. Kama kuna mchawi yeyote kwenye ukoo wenu ambaye alishawahi kufanya chochote katika maisha yako, aliyewahi kufanya, ninampa mpaka kesho asubuhi, au ametubu. Kama atubu yale yote ambayo kufanya, hata kama alifanya kwa ndugu yako aliyekufa, hata kama alifanya kwa baba yako, yale mambo yanamwendea naye pia. Pia na matatizo yanakaaga kama upako unakaa. Amen. Biblia inasema kwamba Elisha mifupa yake ilifufua mfu, mifupa ya Elisha, kwa sababu power ya Mungu ndio mifupa ile. Na pia mtu kama alishakufa walikuwa wanamwekea laana, na laana zile ziko pale, mnazia katika jina la Yesu Kristo mpaka waokoke. Bila kuokoka yanakaa hivyo hivyo, wanaondoka duniani wanakaa nayo, watajua kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Akasema Elisha akasema, nileteeni chombo kipya, mtie maji ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Elisha akasema, leteni chumvi. Mungu alinipa Petra ufunuo tano tofauti. Mungu alinipa Petra tano tofauti. Na aliniambia kiagano, na kwa sababu najua Bible sikuwa na shida. Mawe matano nilipewa kama alivyookota mawe matano Daudi. Akasema Goliath nakujia. Nilimuua moja tu. Wewe unakuwa matano na yote anaweza akamaliza unachotaka. Amen. Ufunuo wa kwanza, mwamba wa kwanza ambao nilikuja nao hapa ilikuwa ni manto. From nowhere tu Mungu akaniambia hapa kuna kitu kinaendelea, kamata manto hapo mwanangu, manto. Nikamata manto. Watu wakaja kushuhudia hapa. Amen. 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 Sikiliza, mimi kama mchungaji, hata kama nimesoma Bible hii, Soma madigrii kuhusu Bible. Sisomi tu kuja hapa kufundisha. Sisomi tu kuja kuongoza hapa ibada. Nakaa namwambia Mungu, unasema nini kwa habari ya wanao? Hata shetani anajua hii Biblia. Haya maneno hata Ibilisi anaweza akakamata akazungumza. Mtu yote anaweza akasoma haya maneno akasema tu. Situmii degree zangu kusoma hiki kitabu na kuja kukwambia maneno maneno hapa ya kubabaisha. Nakaa mbele za Mungu namuuliza Mungu, unasema nini? Ananiambia. Kama Mungu alivyoonyesha anafanya mtihani hapa akaanza kunifundisha. Anasema kuna ajenda ya wakati huo, hapa nakupeleka kwenye neno. Kwa hiyo Petra, hizi Petra nilikuwa naambiwa naelekezwa. Nikaachia manto hapa mkasikia shuhuda. Baada ya hiyo Mungu akaniambia mbegu. Na akamtumia binti yangu mahali hapa. Mary uko wapi? Kimbia hapa hivyo hivyo ulivyo. Wewe kimbia Mary, kimbia. Mary unaweza kukimbia bana. You can do better than that. Unaweza kukimbia. Usifanye uweze kukimbia. Unaweza ukakimbia vizuri kabisa. Amen. Au kwa sababu mume wangu ndo anarekodi unataka usikimbie. Kimbia bana, njoo pande huu. Haleluya. Njoo. Wewe umependeza sasa. Maneno ya Joseph. No. Joseph iko kazi sasa. Unatutisha sasa. Hii ni clip lini? Umemuuliza mama mkwe wako? Hizi enzi zao hizi. Umemuuliza mama mkwe wako? Design yake hii. Clip lini? Mama zetu walikuwa wanavaa clip lini. Unajua clip lini? Mtoto wa miaka ya leo, hujui clip lini.com generation. Kuna nguo zinaitwa clip lini, zilikuwa nzuri sana. Ukitoka hapo ukamuuliza mama mkwe, atakwambia clip lini. Amen. Huyu binti yangu alikuwa anataka kazi, maliza chuo kikuu. Lakini akaolewa. Baada ya kuolewa mume wake ndio huyu ni mchungaji Joseph. Kwa hiyo ikabidi kwanza amzalie watoto mume wake. Tunapooa lazima tupate watoto chap chap. Sisi hatuna mambo ya kupumzika muda mrefu. Tunataka we need it. Haleluya. Nasema haleluya. Usifanye hujui Kiingereza changu. Chap chap. Kwa hiyo na sisi tunataka kanisa likue, na moja kwa namna kukua nini? Ni kuzaa. Kuna watu wanawaambia kwamba ukiolewa tunakupiga upako wa watatu. Wanasema mkome katika jina la Yesu Kristo. Unapoolewa na kupiga upako wa watoto watatu, unaleta watoto watatu, watatu, watatu. Amen. Ili tuijaze nchi na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuletea kamoja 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 ni nini? 3 mara 2 6. Amen. Ukipiga mara 3 9. Zaeni muongezeke mkajaze nchi. Huwezi kulea niletee talea. Haleluya. Mzae. Mwambie jirani yako zaa. Mwambie hata kuweka makomeo. Makomeo unaweka makomeo. Utayavunja makomeo yako. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo alipofika hatua fulani akaona wake apate kazi. Kwa hiyo akamwomba Mungu, Mungu akampa kazi. Mungu alipompa kazi, mshahara wake wa kwanza wote wa ile kazi akachukua akampa Mungu. Mungu akamwambia unafanya nini? Huwezi ukatoa kumzidi Mungu. Huwezi ukatoa kumzidi Mungu. Mungu atakushangaza hapo. Mungu alipoona namna hiyo, Mungu akamwambia okay, anakupandisha viwango, akampa kazi nyingine ambayo ni nzuri kuliko ile. Sasa ile ilikuwa ni ya kijijini. Hii nyingine ni ya mjini center. Mwambie jirani yako mjini. Akamtoa kuwa mshamba, akamfanya kuwa mjini. Nasema kweli? Ulikuwa unapenda kufanya kazi kijijini? Ulikuwa unapenda kufanya kazi kijijini? Sasa hivi uko mjini. Mtoto wa mjini. Unajua kipindi ulikuwa unavaa kijijini pia. Lakini sasa unavaa kijijini. Sijui mnaona maneno yenyewe. Wewe hii maana Joseph ni hivi. Amen. Huyu ni mwanangu. Haleluya. Angalia hapa. Hebu geuka kidogo nyuma. Niangalie. Kama kasuku. Kajituliza kwake kasuku wewe. Hizi nini hamzijui? Hizi ilikuwa ni enzi zetu zile. Hii yote hii sasa hivi ni Bon Town, sio Bon Village. Au sasa naenda Nairobi. Amen. Mungu akamtandika na kazi nyingine ya mjini sasa, sio kijijini. Binti akasema Mungu umechelewa na mimi unijui bado. Binti akachukua mshahara wa kwanza wa kazi na yeye nyingine pia akampiga Mungu na ule mshahara. Ilikuwa South Africa. Nikapata habari. Kaambia Mungu unazungumza nini? Unanifundisha nini? Mungu akaanza kusema nami. Akasema nimemtumia yule binti kuzungumza na kanisa.
Lakini kanisa halielewi. Sasa kwa sababu mimi Mungu ambaye huwa sichoki kusema nalo, nimesema nalo tena kwa mara ya pili kupitia binti huyo. Sasa mtumishi wangu nataka uende uliamshe kwa sababu limelala. Akamwambia nenda kawaambie wanangu, kama yule binti alivyofanya, yeye namweka pembeni, haruhusiwi kufanya tena katika kandarasi hii. Lakini Mungu akimpa kazi nyingine tena kubwa zaidi, akikuzidisha tena lazima utoe. Amen. Amen, anasema atatoa. Lakini hii nimekwambia uruhusiwi. Hii ukifanya kinyume na maelekezo ya Mungu, mimi sihusiki. Akikupiga. Amen. Hii kandarasi hauruhusiwi. Kwa sababu Mungu anakutumia kama modo, kama mfano. Kwa Mungu akasema mtumie huyo mwanangu kwenda na tuliomba naye hapa, si ndio? Aliachilia neema ya Mungu juu yako ili kweli yeye ni kitu gani kilimfanya mpaka akafanya vile? Kumpenda Mungu. Kwa Mungu akasema nikwambie kuanzia mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4, miezi 7 na 7 ya ukamilifu. Agizo la kinabii, hakikisha kila mtu anachagua mapato yake ya mwezi huu mmoja kama yalivyofanya, tena kafanya mara mbili. Hayo mapato yote ameachilia kwa Mungu. Achague mwezi wa 10 au wa 11 au wa 12 au wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa nne, mwisho tarehe 30 mwezi wa 4, mapato ya miezi hiyo mmoja wapo wa miezi hiyo yote ampe Mungu, halafu aone Mungu anavyofanya. Mungu akaniambia sikiliza, yeyote atakayekubaliana, hata kama hajatoa, akikubaliana tu, akikubali na kutii tu. Namba 4 ambayo umezungumza binti yangu, akasema ndani ya moyo wake akikubali kwamba Mungu mimi nakubali kufanya, akasema huyo mtu aangalie ataanza kufanya kazi katika namba 4. Akasema akikubali sekunde hii, kuanzia sekunde ya 4 anaweza kuanza kufanya kazi, au dakika ya 4, au siku ya 4, au wiki ya 4, au mwezi wa 4. Akasema na nitavuka niende mpaka mwaka wa 4, ili vyote aviangalie, mwanangu aangalie. Kama akikubali pale pale aangalie kwanza sekunde ya 4 anaweza kushusha kitu. Nikwambia siku ile mahali hapa kama umekubali unaweza kupokea muujiza kwenye simu yako hela. Kuanzia sekunde ya 4. Sio muujiza tu, muujiza hata kabla hujatoa. Mungu anaangalia, anaangalia kwenye moyo pale kama amekubali. Anaangalia tu pale. Mungu hana shida na hela yako. Hana shida. Mungu hana shida na hela. Kwanza huna hela. Sasa ana shida na hiyo hela ya nini wewe huna hela, hana shida. Mungu sio kwa hela zote dunia nzima. Wewe unataka hela kutoka kwake. Mungu hana shida na hela. Pasta hana shida na hela. Na mimi kama kiongozi, waulize watu wa fedha, mapato yote ya mwezi huu yanaingia kwenye mfuko huu. Na wameshaanza tayari tangu tarehe 1 mwezi wa 10. Tangu 1 mwezi wa 10 hakuna hata senti ya kutoka kwenye huduma ambayo inakuja nyumbani kwangu. Ni mwezi wa 10 wote, cash yote. Mimi nakuwa mfano, naanza kwanza mapato yote, sihitaji hata shilingi yenu. Na sio nimejiandaa. Sio nimejiandaa. Tuna kandarasi fulani nilikuwa naongea na Patrick jana, nikampa maelekezo fulani, nikamwambia unaona kutoka ni kutokana na hilo. Sasa sio nimejiandaa. Nikasema lazima niwe namba moja kama kiongozi kuonyesha njia. Kwa hiyo ukikubali, kuanzia pale ulipokubali, Mungu ataanza kutendea miujiza. Unajua watu wengine acha moyo kufanya moyo uwe mzito, sawa? Tumeshazungumza, sawa? Acha kufanya moyo mzito. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta ukikubali hata hiyo mbegu ambayo ungetoa, ukikubali Mungu analeta mkononi mwako. Hiyo unakubali tu Mungu anaileta sasa. Kwa sababu anajua una anaileta. Hivi nitaishije? Hivi okay, ninaamua mapato yangu mwezi wa 11 yote nimpe Bwana kama alivyoagiza. Hii lakini nitaishije? Umeona? Lakini itakuwaje? Hapo unaanza kwenda nje ya imani. Sasa unaposema ninakubali Mungu, niko tayari. Mwezi gani nitoe mbegu? Alafu Mungu hajazungumza, lakini anaona ndani ya moyo wako tayari umekubali. Unaanza kutafuta mwezi, Mungu nifanye mwezi gani? Lakini ndani ya moyo wako umekubali. Mwezi huo labda mshahara wako ni 200,000. Mwezi huo unapata mtu anakubariki 100,000 ya bure. Mbona? Anakubariki. Sasa kwa sababu watoto hawako makini wengi, hawako makini kuelewa Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo wako wanapotoa na miujiza mingi. Lakini mtu ambaye anashtuka sana, mapato kwa mwezi wa 200,000. Na mimi nilisema kwamba nimwambie Mungu nakubali. Tayari nitaanza kutenda. Unaweza kurudi tena, unaweza kurudi.
Mungu akaanza kutenda. Sasa ngoja niseme mwezi wa 12. Mungu ameshakupa laki hapo, unaitunza laki kwa ajili ya mwezi gani? Wa 12. Mungu anaanza kufanya. Mwezi unaofuata anakupa laki 2. Unakuta umepata hela zaidi hata ya ile ambayo ulipata kuitoa. Na ukipiga vizuri unakuwa ulitoa tayari kubwa. Mwana Mungu, jifunze kujiachilia mbele zake. Mungu hana shida na visenti vyako. Mungu hana shida. Mungu ni tajiri kuliko utajiri wote wa dunia hii. Mungu anapoleta kanuni anatafuta moyo wako. Anataka moyo wako umwelekee yeye. Mungu ndiye aliyempa Ibrahimu Isaka na akamwambia mlete Isaka, nimlete nimle. Ibrahimu akamwachia Isaka, Mungu akamwambia fanya nini? Ibrahimu umechelewa. Katika kubariki nitakubariki. Akamwambia na kwa haya, Mungu akashusha baraka pale. Kwa sababu alimuona ule moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Mungu anapoachilia agizo anataka kutengeneza moyo wako ulangane na yeye. Yeye hana shida. Hana shida Mungu. Ibrahimu akasema nimzuilie Mungu Isaka. Mungu anaweza kwanza akamfufua Isaka kutoka kwa wafu. Anaweza akamuinua. Anaweza akalipa wengi zaidi. Mungu akusaidie ili ulielewe agizo hilo katika jina la Yesu.
Amen.
Maagizo ya Mungu huwa yanaonekana ya kipumbavu wakati mwingine. Yanaweza kuonekana crazy, ya kijinga. Mungu akusaidie uelewe Mungu anavyofanya kazi. Mungu akusaidie uelewe kwamba wachungaji hatuna shida. Sina shida. Sikiliza, nina hela. Naitwa Justus Christus. Naweza nikapata pesa kutokana na upako nilio nao. Safari yangu ya kwenda Afrika Kusini nilipata hela kutoka Korea. Usikie kutoka Tanzania. Hii mwezi wa 9 na kwenda Afrika Kusini. I got money from sale. Na Mungu ananiambia Jumanne niende kwenye kongamano la kinabii South Africa.